Kuhusu tuhuma zilizotolewa dhidi yetu viongozi wa wamachinga kupitia mkoa wa Dar es Salaam ni tuhuma batili. Kuhusu swala la SACCOS, SACCOS imeanzishwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu za mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tulishauriana baadhi ya wamachinga wenzetu tukaanzisha SACCOS kwa kushirikiana na wamachinga wote ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Taarifa zinazoendea kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii ni batili. Bado uongozi wa machinga unaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Tunawasihi wamachinga wote kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kuna baadhi ya vikundi vinatembea kwenye maeneo kupita kuhamasisha wamachinga. Hao sio viongozi halali wa wamachinga ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hao ni kikundi cha wahuni tu ambao kimekuja kuharibu taratibu za wamachinga ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumemaliza zoezi letu la upangaji wa wamachinga vizuri. Tulipata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais tulimpelekea mapendekezo ya uanzishaji wa SACCOS na uanzishaji wa magazeti. Tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais alibariki SACCOS yetu na akatupa utaratibu na akafika mbali zaidi, ikiwezekana kuwatafuta wataalamu waweze kutusimamia SACCOS yetu. Kwa maana sisi tunashukuru, na sisi bado tunaendelea na mfumo wetu wa kuhamasisha wamachinga wetu kupitia mfumo wa SACCOS. Kwa maana nawaomba wamachinga wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna vikundi ambavyo vinapita kwenye baadhi ya maeneo ambayo tumehamisha wamachinga. Hivyo vikundi si wamachinga sahihi kwenye mkoa wetu. Wao wanakuja kwa niaba ya kutaka kutugombanisha baadhi ya wamachinga na serikali. Kwa maana nawasihi sana wamachinga wenzangu, tuwe makini na hiki kikundi ambacho leo hii kinajinasibu kuwa ni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamechaguliwa, wameteuliwa, si kuchaguliwa na wamachinga, wameteuliwa na baadhi ya wamachinga wenzetu kutoka Mwanza ambao wao walifanya kwa kukeuka taratibu au sheria za nchi yetu. Kwa maana tunaomba serikali hili swala ikiwezekana waweze kuingilia kati, kwa sababu sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam ndiyo tulimuomba Mheshimiwa Rais atuondoe TAMISEMI atupeleke Wizara ya Maendeleo, lakini tunaona hiki kikundi hichi kuna watu wako nyuma ambao wao wanawadhamini, wao wanawapa pesa kwenda kutembea kwenye baadhi ya masoko na kutembea nchi nzima ili kuharibu utaratibu wa machinga. Wanatumiwa mpaka tiketi za ndege. Kwa maana hata sisi leo hii tunakuwa na wasiwasi na wizara yetu ambayo tulihamishiwa. Sisi tuliomba wizara itutambue, TAMISEMI itusimamie, kwa sababu TAMISEMI ndio wanashiriki wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Tuliona itakuwa rahisi zaidi TAMISEMI wa kutusimamia kwa sababu itakuwa partner na wakuu wa mikoa. Kwa maana wasii wa machinga wenzangu, tuwe makini na hili kundi, na sisi kama viongozi wa machinga tunashukuru tuko imara, tuko imara, na tunaiomba serikali kuu, tunamuomba mama, hawa wote wanania kuivuruga serikali. Wamachinga tumewapanga vizuri, wamelizika vizuri, tumefungua mfumo wa SACCOS. Leo hii SACCOS yetu kuna wanachama zidi karibu 300 wameshaanza kufungua akaunti ya CRDB na kujiunga kwenye SACCOS. Leo nakuja kikundi cha watu wachache wanataka kuharibu huu mfumo. Kwa maana tunamuomba sana rais wetu, tunamuomba sana sana sana, tuko chini ya miguu yake. Sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam tumefanya kazi kubwa sana ndani ya serikali yetu, lakini kuna baadhi ya kikundi kichache tu kinakuja kuharibu utaratibu wetu. Tunaomba na tunaomba Wizara ya Maendeleo ya Jamii wawe walezi, so wawe watu wa kutoa maamuzi. Wao tulitegemea tunapokaa kwao kama baba zetu, kama mama zetu, waweze kutulea. Hata inapotokea migogoro kama hii, tulitegemea wao ndio wawe wa kutuita na kutuweka sawa. Lakini kidogo tunakuwa na wasiwasi kidogo kwenye huku tulikopelekwa, kwa sababu baada ya kutuita kutuweka sawa, wao wanatutengenezea migogoro ambayo leo hii hata ieleweki jinsi inavyoangaliwa. Hata juzi kuna baadhi ya kikundi kilijitokeza ndani ya mkoa wetu kikafanya fujo, kuwafanyia fujo askari wetu. Leo mpaka hatuelewi hiki kikundi kinaratibiwa na wale viongozi ambao wameteuliwa Dodoma au kikundi kinaratibiwa na nani. Kwa maana namuomba sana mama yangu, namuomba sana rais wetu, hiki ile kauli yake ya kusema hata isapoti SACCOS, sisi ndio tunaona ndio chanzo. Kwa maana kuna kikundi kidogo kupitia mfumo huo wa mama kuongea kuwa atatusaidia sisi wamachinga kupitia SACCOS, wao wameshaona watanufaika wamachinga wa Dar es Salaam. Kwa maana wanaingia kwa niaba kuharibu utaratibu. Kwa maana naiomba sana, naiomba sana na naomba sana SHIUMA kwenye mkoa wetu huu. Hatuhitaji kiongozi wa aina yote aje kufanya kazi aina yote za kimachinga ndani ya mkoa wetu huu. Na tukiyaona hayo, Ikiwezekana hatua kali za kisheria tutawachukulia. Tunatoa rai kwa viongozi wote ambao wameteuliwa, ambao sisi kwenye mkoa wetu hatuwatambui. Kwenye mkoa huu uongozi uko imara, uongozi wetu una matatizo na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uongozi wetu unashirikiana vizuri na ndugu yetu Amos, mkuu wetu wa mkoa Amos Makalla, na viongozi wote wa wilaya ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu yetu mkuu wa wilaya wa Temeke Jokate, ndugu yetu mkuu wa wilaya wa Ilala Lujija, ndugu yetu mkuu wa wilaya wa Kigamboni, dada yetu dada Fatuma, naye tunashirikiana vizuri. Ndugu yetu Godwe Gondwe mkuu wa wilaya wa Kinondoni tunashirikiana vizuri. Ndugu yetu Heri mkuu wa wilaya wa Ubungo tunashirikiana nao vizuri bila matatizo yote. Lakini wao wanataka kuamua kuja kutuharibia utaratibu ili ionekane mama afai. Lakini mama alishaonyesha jambo jema, jambo lenye disiplini. Baadhi hata ya wamachinga leo hii waliposikia taarifa hii wanataaruki kila siku, wanatamani tuongee kwenye vyombo vya habari ili tuwaambie wamachinga wenzetu. Kwa maana mimi kama katibu mkuu, mtendaji mkuu wa wamachinga ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, hiko kikundi ambacho kitapita kwa niaba ya wamachinga, naomba wamachinga wote msionyeshe ushirikiano wa aina yote, kwa sababu hao watu si watu wazuri kwa niaba ya wamachinga ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam.